Lakini mimi niliweza kuwaambia watu wasiwe. Mimi sipendelei vile vitu. Mimi mwenyewe sivipendelei. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kufanya nipo lakini kwa vitu ambavyo wao wanavilaani sasa hivi, wakati sisi tukifanyiwa vile vitendo wao wavilaani. Kwa upande wao wanavilaani. Kikubwa ni kwamba sote kwa pamoja tuvilaani hivyo vitendo vya kupigana uwanjani. Na kingine kikubwa, Simba alisema hatuwataki kwenye mechi yetu, hatuwataki kuona. Wewe unakuja umevaa jezi yako, maana yake wewe ulijiamini sana. Kuna watu wana miemko. Hii mechi ilikuwa mechi kubwa, ilikuwa na tension, maana yake wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na sisi mashabiki tuweze kujizuia. Ukishaona watu wamekwambia sisi hatukutaki kwenye mechi yetu, usiende umevaa jezi, nenda kawaida. Mbona wengi walikuja kawaida wakupigwa? Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wajiangalie pia, hii mechi ni mechi ya namna gani na inakuwa ya aina gani. Kwa hiyo mtu anaangalia, na wakati mwingine usiende ili kuleta vurugu kama huwezi kuvaa tofauti na kuvaa jezi ya timu yako.
Lakini Aggy, wito wako ni upi sasa kwenye kile ambacho kimetokea hicho?
Mashabiki wasio wanapigana uwanjani, wasipigane. Mimi for real sipendi watu wapigane. Sipendi watu wachaniane nguo. Sipendi watu sijui watoane damu uwanjani. Mimi kwa upande wangu si afiki hicho kitu. Lakini mashabiki wao wapole, tuwe wavumilivu, tuvumiliane. Yeah.
Sawa, Aggy, tuzungumzie mchezo wa leo. Umeondoka na pointi 3 kwenye mchezo ambao wengi walitarajia pengine mtaweza mkapoteza kutokana na mko kwenye pressure ya kutafuta kombe la msimu huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tuanze kuzungumzia mchezo namna ambavyo ulikuwa, lakini ushindi ambao mmeupata leo, wengine wanasema ushindi mwembamba mbele ya Singida.
Ushindi mwembamba, lakini tumecheza na timu gani na sisi tumetoka kwenye mechi gani? Kuna wakati mwingine mtu akisema ushindi mwembamba unamwangalia alafu unampotezea. Tumetoka kucheza Jumapili, tumevuka Jumatatu, Jumanne jana tu tumepata muda. Leo wanacheza mechi, wachezaji wamechoka, wametoka kucheza kwenye mechi kubwa ya kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza nawapongeza wachezaji wangu kwa nguvu zote. Wachezaji wamepambana na wamecheza vizuri. Wamefanya kitu kikubwa sana leo. Mimi kwa kweli nawapa big up. Hakuna cha mechi ambayo sijui kwamba eti ushindi mwembamba, no. Ilikuwa game ngumu kwa sababu tumecheza na watu ambao wamekaa muda mrefu wakijiandaa wakitusubiria sisi. Lakini sisi tumetoka kwenye mashindano makubwa. Lakini umeona wachezaji wamepambana mwanzo mwisho. Mimi kwanza leo nilitegemea kuona wachezaji for real, nilikuwa nategemea kuona kabisa mechi ambayo itakuwa tough sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi, hata kama ni ushindi mwembamba wanavyodai wao. Sisi tuna pointi 3, tunaangalia mechi inayokuja, na kikubwa pamoja na mechi kwamba ni ngumu na ushindi mwembamba, Simba bingwa.
Lakini ulikuwa umepata ka pressure fulani kama tunakwenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.